Habari, mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media. Kule Umoja wa Mataifa kuna kuwaga kuna mikutano ambayo inakuwa ni midogo midogo, alafu kunakuwa kuna mkutano mkubwa ambao huu huwa unaitwa United Nations General Assembly. Na katika huu mkutano mkubwa sasa kuna kuwaga kuna hii wiki ambayo huwa inaitwa High Level Week. Ni wiki ambayo nchi mbalimbali wanakuwa wanatoa mambo yao mbalimbali, kama ni mapendekezo, kama ni maamuzi wanayafanya. Kwa hiyo wiki hii kuanzia kesho tarehe 22 ndo habari zinasema kwamba kwa mujibu wa ratiba yao High Level Week inaanza. Kwa hiyo tunategemea moja ya vitu ambavyo vitakwenda kufanyika ni utambuzi wa taifa la Palestina. Tayari nchi mbalimbali zimesha azma yao, nchi kama Uingereza, Ufaransa, Australia, Canada, lakini pia na Portugal juzi imetangaza. Haya mataifa niliyoyataja ni mataifa marafiki wa Marekani na ni mataifa marafiki wa Israel. Lakini ndo kama hivyo tunaona kwamba wanatamka kwamba wanakwenda kulitambua taifa la Palestina. Watu wengi wana maoni tofauti juu ya hili swala. Wapo wanaofurahia, lakini wapo wanaosema mbona kama hawa, huu ni unafiki tu. Yaani wapo ambao hawaamini hii azma ya haya mataifa kama ni ya kweli. Lakini pia hata kama ni ya kweli na hili jambo likafanyika kweli, wapo ambao wanaona wamechelewa sana, kwamba mlikuwa wapi siku zote mpaka leo watu wanakufa kiasi kile ndo mnaamua kutamka. Sasa nikasema ngoja nitoe maoni. Je, wamechelewa? Je, kuna faida sasa hivi wanavyofanya hivi? Nataka niwaambie kwanza kabisa, kama nilivyosema mwanzo, haya mataifa ni marafiki kindakindaki wa Israel na pia ndo wauzaji wa silaha wa Israel na ni marafiki kindakindaki wa Marekani. Sera zao kwa miaka mingi toka Israel inaundwa zimekuwa ni sera zinazorandana ndani ya Umoja wa Mataifa. Ni watu ambao wamekuwa wakipigana tafu kwa pamoja ndani ya Umoja wa Mataifa. Lakini sasa hivi tunaona wanaanza kuwa na sera tofauti na Marekani na Israel ndani ya Umoja wa Mataifa linapokuja swala la Palestina. Nini kimesababisha? Je, viongozi hao sasa hivi wameokoka au wameanza kuswali swala tano kwamba sasa hivi wanataka kufata haki? Swala hapa ni kwamba tunaona kabisa kwamba ni jambo ambalo hata viongozi wenyewe sidhani kama wanalifurahia moyoni, kwa sababu hawa viongozi tunaona ni marafiki wa viongozi wa Israel na Marekani. Mfano, Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, ni rafiki sana na Donald Trump, ambaye Donald Trump sera yake kuu ni kumsaidia Israeli. Donald Trump na Netanyahu ni marafiki. Lakini kwa nini wanageukana? Ni kwa sababu hawana jinsi, kwa sababu nguvu ya umma imesema. Wananchi wa nchi za Ulaya, Uingereza, Australia, Canada, Portugal, wananchi wao wanaandamana. Zamani walikuwa wanaandamana wananchi walioko Ulaya, lakini wale wakimbizi wa Arabu. Lakini sasa hivi katika maandamano wanaoandamana ni wazungu. Hii inawatisha kwa sababu wao ni wapiga kura wao. Kwa hiyo hii inawatisha. Kwa hiyo hata kama wana urafiki na Netanyahu, hata kama wana urafiki na Israel kwa ujumla, serikali kwa serikali, lakini mwisho wa siku ni lazima wafatishe kile wananchi wao wanachotaka. Na sasa hivi wananchi wa Ulaya wanataka serikali zao zitende haki ndani ya Umoja wa Mataifa kwa kulitambua taifa la Palestina, ili katika ile ardhi kuwe na mataifa mawili. Kwa hiyo Palestina irudishiwe mipaka yake. Kwa hiyo bwana, katika hili tunasema kwamba washukuriwe wananchi wa Ulaya kwa kuandamana bila kuchoka kuanzia mwaka 2023 mpaka sasa hivi serikali zao zimeamua kuacha tena kauli ya kusema Israel ina haki ya kujilinda, zimeamua kuacha tena kauli ya kusema Palestina ni magaidi, na sasa hivi wamebadili kauli na kusema kwamba Palestina tunakwenda kuitambua. Ni kitu kikubwa sana, nawaambieni, hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa mara ya kwanza toka Israeli na Palestina zimekatwa mipaka mwaka 1948, kwa mara ya kwanza mataifa makubwa tena yaliyounda Umoja wa Mataifa kama Uingereza na Ufaransa Yanakwenda kusimama kinyume na Israeli pamoja na Marekani. Hii ni kwa mara ya kwanza. Ni kitu kikubwa sana. Hii ni hatua kubwa sana ambayo Wapalestina wamefika. Mmenielewa? Kumbukeni, hii ilikuwa ni ndoto. Zamani mataifa mengine, mfano mataifa ya Afrika, mataifa ya Asia, Amerika ya Kusini, ambayo yalikuwa tayari yanajua machungu ya kutawaliwa, machungu ya kubebewa ardhi, ndio yalikuwa yanasimama na Palestina. Mataifa makubwa ya magharibi walikuwa ni washirika wa Israel. Kitendo cha kubadilika ndani ya Umoja wa Mataifa na kuanza kusimama na Palestina ni ishu kubwa sana. Wapalestina wamefika katika hatua kubwa sana, na haya yote yamesababishwa na sera za Netanyahu pale Gaza. Haya mataifa viongozi wao sasa hivi hawana cha kuwaambia wananchi wao, mataifa ya Ulaya. Zamani walikuwa wanawaambia wananchi wao, mnaona Hamas, PLO wanarusha makombora au wanaenda kujilipua ndani ya Israeli. Kwa hiyo tunawapa Israeli silaha ili wajilinde. Lakini sera ya Israeli ya sasa hivi, kitendo cha mauaji makubwa ya watoto kuonekana pale Gaza, kimefanya watu kule Ulaya waamke na kuona kwamba Palestina ndo wanatakiwa wajilinde na Israeli na sio Israeli wajilinde na Palestina. Palestina hata jeshi hawana. Lakini pia kimefanya wachimbue na kujua historia kwamba kumbe Palestina ndo wameibiwa ardhi, kwa hiyo warudishiwe ardhi zao, maisha yaendelee. Umeona eh? Kwa hiyo wananchi, hiki kitu kinawafanya sasa wanaanza kuandamana. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana ambayo Wapalestina wamefikia. Wapalestina sasa hivi wanatetewa na dunia. Umoja wa Mataifa sasa hivi karibu nchi zote zimeanza kuikubali Palestina. Hapo zamani zilikuwa ni hizi nchi nyingine, lakini sasa hivi hawa washirika wa Marekani na washirika wa Israel wanaoanza kuongezeka wiki hii kutambua taifa la Palestina ni ishu kubwa sana. Ufaransa na Uingereza wako katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaloitwa United Security Council. Katika hili baraza yuko Mfaransa, Mwingereza, Marekani, Mrusi na Mchina. Katika kura juu ya Palestina, Mrusi na Mchina peke yake ndio walikuwa wanaipigia kura Palestina katika maamuzi ya baraza. Mfaransa, Mwingereza na Marekani walikuwa wanapiga kura za pamoja. Lakini sasa hivi maana yake ni kwamba Mfaransa, Mwingereza wanaingia kundi la Mrusi na Mchina ndani ya hili baraza katika misimamo juu ya Palestina. Kwa hiyo Marekani atasimama peke yake. Atakaposimama peke yake na kuendelea kutumia kura ya veto kupinga mapendekezo mbalimbali juu ya Palestina, wananchi wake wataanza kuandamana zaidi, na wenyewe pia watakosa namna, itabidi waanze kuridhisha wananchi, kwa sababu at the end of the day ndo wanaowapigia kura na sio matajiri wa Kiyahudi. Kwa hiyo Wapalestina wamefika katika kipindi kizuri sana, na mimi siku zote nilikuwaga nasema Wapalestina watakuja kukombolewa na nguvu ya umma, wala sio wanasiasa, bali ni nguvu ya umma. Na nguvu yenyewe ya umma ni nguvu ya umma ya Ulaya na Marekani, kwa sababu wale tayari wameamka, tofauti na sisi huku kwetu. Huku kwetu watu wanatetea Palestina na Israel kwa sababu za kidini. Wakristo wanaitetea Israeli, Waislamu wanaitetea Palestina kwa sababu ya kidini. Hivyo tu. Umeona, hamna sera nyingine, wala hawajui hata mambo ya sheria za Umoja wa Mataifa. Wao hawajali, hawajui hata habari za kwamba kuna haki za Umoja wa Mataifa zimevunjwa, hawajui. Wao tu ni kwamba Waislamu wenzetu wanakufa Palestina, tunawatetea. Wengine nao Wakristo, sisi Wakristo sisi Yesu alizaliwa sijui Israeli, kumbe kazaliwa Palestina. Lakini ndio hivyo, wanatetea kwa ajili ya Ukristo na Uislamu. Basi. Sasa wale mimi niko nasema nguvu ka amini niko nasema nguvu ya umma ya Ulaya ikiamka, ile haitajali habari za dini, bali itajali habari za sheria za Umoja wa Mataifa, na hizo ndo muhimu. Na sasa wameamka na ndo wanazipambania, na serikali zao zimeshaanza kuona aibu, viongozi hawana jinsi, na sasa tunawategemea kulitambua taifa la Palestina wiki hii. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata video zetu, na wewe unayotaka tukutangazie biashara, namba yetu ni 0745 86 11 07. Mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media, channel yako pendwa ya uchambuzi wa siasa za kimataifa, mambo ya geopolitics Afrika Mashariki.